Natembeya. Ile kitu hiyo ni conditional. Actually hiyo ni conditional.
Memba tulia. Kama uko na jambo unainua mkono.
Hiyo ni conditional.
Yes, kama uko na jambo unainua mkono.
Kama Mluhya anatuhitaji zaidi, tuingiane na mkataba vile tuliingia na Wamalwa.
Na nani anaandika mkataba ya vizuri kama mtaki Natembeya?
Lakini kuja kutuambia mambo yanatembea.
Mluhya anaungana na Mkalenjin na Mjaluo.
Natembeya leave alone kuwa Mkikuyu wakati amekuwa regional commissioner pale Mau, uliona venye huyu jamaa alifanyia. Alifanyia watu.
Wakati Uhuru alikuwa president na Michuki akiwa minister.
Yes bro, unajua tunasikizana.
Bwana sitakupea we.
Na tunasikizana.
Bwana unajua
Kama kuna mtu anaweza mess hii nchi ni mtu anaitwa Natembeya na Matiang'i. Hiyo tukubaliane na wewe. Wakati alikuwa regional commissioner, we bro, wacha nikwambie.
Ukieko wewe ukieko na kuwekea mawe. Naona umezidi hapa.
Unajua nataka tukubaliane hapa.
Hiyo ndio Sergeant at Arms.
Ukiwa regional commissioner haufanyi ama ukiwa katika administration inaitwa provincial administration by then, sasa inaitwa regional administration.
Miko umekuwa Sergeant at Arms.
Haufai kufanya siasa. Na Natembeya kufanya siasa. Lakini ile kitu Natembeya alifanya akiwa pale kama regional commissioner, kama akiwa administrator, ni mbaya kushinda venye anaweza kuwa mwanasiasa. Hebu imagine Mr. Speaker, mtu ako restricted na sheria, lakini alikuwa anajigonga kifua. Mimi kasaini kwa simu niko na clip ya Natembeya akilecture 7-year old boy pale Mau Narok. Kitu ingine pale Kerio Valley tulikuwa na massacre. Si massacre, askari waliuliwa. The same guy akatuma kitu inaitwa shoot to kill. Sasa hebu imagine Natembeya venye alikuwa anafanya kama regional commissioner, sasa akiwa na upanga wa president. Same case na mtu anaitwa Matiang'i. Ile kitu tunaambia jamii ya Waluhya.
Niku wewe achana na Matiang'i.
Ile kitu tunaambia watu wa Waluhya hivi.
Wachana na Matiang'i kabisa.
Hii Kenya, hii Kenya,
Bwana si utakuja wewe.
No, mlikuwa hapana, mlikuwa mnaongelea Natembeya.
Utakuja bwana we. Wewe utatukontrol hapa. We, unajua umezidi hapa.
Mlikuwa mnaongelea Natembeya.
Hii ni bunge bwana.
Natembeya.
Hii ni bunge inaruhusu.
Waongelee Natembeya.
We,
hii ile kitu
It's
umezidi hapa hivi.
nataka
good waongelee Natembeya.
Tulia hapo hivi.
member,
Unajua hii ni bunge bwana.
Heshimu speaker bwana.
unajua
Bwana wewe ni mgeni hapa na unajua hii ni bunge.
Si mgeni lakini aongelee Natembeya.
Wewe tulia. Hii bunge iko na nini yake bwana.
Najua iko na rules lakini aongelee Natembeya.
Heckling inakufanyanga ukuwe exhausted. Hauna kitu kingine. Mimi nasema hivi.
Kitu yenye iko Natembeya na Wetangula.
Saa hii hatuwezi sema William Ruto ni mzuri.
Na Matiang'i anaingilia wapi?
Si ni ukweli? Lakini hatuwezi replace,
Spika, hao watu wananipigia kelele. Bwana
Aliwaua mtu wake.
hatuwezi kubali
tulia we, tulia kidogo. Tulia.
Aliwaua mtu wake.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Oda, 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 oda. Ndugu yangu.
Eh?
Unajua hii ni nakuona hii ni mara ya nne. Nakuona sana.
Na tunahesabu.
Na umekuja na spidi sana.
Si speed.
Na wewe unaonanga procedure ya parliament vile inaendelea. Kama uko na any burning issue yenye inakuuma, inua tu mkono. Inua tu mkono.
Lakini spika ni wangapi wameinua hapa nyuma na wapatii nafasi waongee?
Tulia, tulia. Tulia. Nimemkataza akanyamaza. Wewe na unachukulia. Tulia bwana. Endelea.
But mtu asiki mtu asiki kwa mada, mtu asiki na mada.
Bwana, ndugu yangu unasikia ama usikii? We, ndugu yangu wewe.
Nasema hivi.
Alafu unataka
Bwana Matiang'i ametuua bwana, huwezi tuletea Matiang'i hapa.
Mada kuna example.
Mada lazima ikuwe na foundation.
Mimi sijakuletea na sijakuforce umpende.
Na mimi lazima tukubaliane hapa.
Sijakuletea Matiang'i na sijakuforce umpende.
Saa hii tunalia kwa sababu tunasema uchumi ni mbaya.
Na sitaki umpende.
Lakini hakuna kitu inaweza kufanya tulie kama kuleta muuaji tu replace na mtu wa uchumi.
Kama unajua kukasirika na mimi najua kukasirika.
Afadhali tufinywe na uchumi lakini tubakishe uhai. Hiyo ni ukweli. Wakati Natembeya amekuwa regional commissioner na Matiang'i amekuwa, hebu imagine coalition ya watu wawili ati Natembeya na Matiang'i. Unajua wacha tuweke siasa kando. Mimi si support wa Gachagua sana. Lakini kuna kitendo Matiang'i alifanya na nani? Gachagua. Hata kama uko na utu, hata kama ni mwanadamu huwezi fanyia mtu hivi. Alishika Gachagua akiwa uchi. Hata kama ni siasa, Mr. Speaker, wacha tusemange. Gachagua uko ni huyu ni mwanadamu.
Kwani si mimi nimeshikwa uchi? Kwani mimi sio mtu?
Si alikuwa mwizi. Okay, huyu ana heko.
Wewe, wewe sasa wewe unazidi.
Sikiza. Mwizi anastahili kukuwa restricted, alikuwa mwizi. Si aliiba pesa. Kushika mtu si mwizi.
Mtu.
Kama aliiba si anashikwa.
Nuru, nimesema tu hapo inua mkono kama uko na kitu inakuuma.
Yenye unampata ndio unamshika.
Inua tu mkono.
Hapana bwana.
Si pengine order, order. Huyu jamaa member, sikiza, member amepeana example.
Bwana mwizi akipata penye anapata na anashikwa.
Na alikuwa ameanza na mtu wa kwanza mwenye alishikwa uchi. Pengine alikuwa anaweka anaenda next kwa Nuru.
Hawezi.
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 Time.
Point of order. Hao watu wamejaa hapo wakae.
By the way, Mr. Speaker, hii Mr. Speaker, nataka tuseme hivi. Si kwa ubaya Nuru Okanga.
Bwana, kati ya wewe na wewe na wewe munipee mtu mmoja. Na ukiingia hapo kwa floor, huyu ndugu yako akitoka.
Umesema mimi.
Mimi.
Oh, sawa sawa.
Mimi hapana, spika ni mimi.
Tulia, tulia.
Nuru aliongea.
Nimesema ni Nuru, wewe alafu huyo member.
Uko na point of order.
Na sijui
Yes. What is
Ati hao watu wamejaa hapo walikuwa wanasema hivi.
So, Mr. Speaker, first of all, hii group itoke hapa, hapa ni VIP, hatufai kusimama simama.
haya.
Ai.
Very important, we are very important.
The only thing wanaweza fanya ni kusimama tu tumeenda.
Warudi nyuma. Warudi sio wafukuze.
So watoke, fanyeni vile mmesema.
But wewe kusema ati ni VIP
Watoke hapana.
Si mtoke vile mmeambiwa na speaker.
Kwani VIP inakaanga aje?
Speaker bado wamesimama tu karibu na VIP.
na Sam inasemekana hujalipia hiyo tena. Sawa wacha.
Hapa tumelipa. So Mr. Speaker, my point of order is this.
Shika rada bwana. Ushike rada.
There is no evidence, this is a house of records.
Tunaelewa vya
And there is no evidence, maybe kuna pahali tunaenda.
Ulisema imuamuke.
Mr. Okanga cannot claim that yeye alishikwa uchi. Mr. Speaker, this is house of records. Can Okanga show us with evidence that alishikwa uchi?
Bibi yake anajua.
Because my friend, ukifinywa
Mr. Speaker, wacha nimjibu.
makende sio Okanga, sio kitu, si kitu rahisi. So we need things with substantial issues. Thank you.
Yes. Asante sana bwana Sam.
Watu wa VIP.
So Sam, umekuja na point of order. Member amekusikiza vizuri sana. So huyu akimaliza, Okanga ingia hapo.
Yes?
Malizia.
Sa Nuru, nilikuwa nimetumia jina kama hii. Hakuna kitu mbaya kufanyia mtu. Na nikapeana example ya Gachagua.
Kama
Sijajilimit ati kusema yeye ndiye ametolewa.
Wamezipata zote.
Sijajilimit. Nimetumia hakuna
Unalinganisha hiyo wakati wanatembea na Matia
Nchi rende riete yari kerende
na Matiang'i.
na sahi nani yako?
was in a process.
Sasa hebu Nuru, hebu elewa hivi. Nataka kumalizia ndio nipe watu wengine chance.
Yes.
Tusibishane hapa, tu take time ya watu wengine. Mimi nasema hivi.
Oh.
Tukubaliane, tunataka kama ni siasa.
Sawa basi.
ni ukweli, ni ukweli.
Tuanze nao basi process nao.
Jamii ya Waluhya sijaichukia. Na mimi nasema hivi, kama kuna coalition tunaweza fanya na Waluhya, ikuwe condition.
Lakini next time baba sakuwa control.
Natembeya kama atakuwa, akuwe sub. Kama ni Wamalwa, anaitwa Wamalwa nani?
Kijana.
Not Wamalwa, huyu mwingine, Eugene Wamalwa, Musalia Mudavadi.
Eugene.
Juu Musalia Mudavadi pia tunamhitaji. Kwa sit nani? Hiyo ni kitu process. Lakini usikuja kutuambia Natembeya.
Bwana, nini inaendelea wewe?
Huyu jamaa
Nini inaendelea?
Karibu na VIP hamfai kupiga kelele.
sasa ukienda uulize watu wa North Rift. Hebu imagine Natembeya ati anaenda kufanya nini North Rift wakati ameua. By that tusifichane hapa tu kweli. Na hii kitu inaweza kufanyikia leo ama kesho. Na hiyo ndio tunataka kukomeshe. Nuru Okanga ukikuja hapa kuentertain unatuambia Natembeya. Next time utakuja hapa umpinge. Juu umekosana kisiasa na hii ni siasa. We next time utatolewa tena. Si umetolewa mara ya pili? Utatolewa mara ya pili, utakuja kutuambia nini? Na hii kitu Mr. Speaker, nataka tumalizane kusema hivi.
Yes.
Na hii kitu tu inafanyanga mtu anasema mtu wetu. Hiyo mtu wetu ni mzuri na ni mbaya. Yes, mtu wenu akuwa pale ni mzuri. Lakini kuna mtu mwingine atuambia usiguze nani? Mtu wetu, Matiang'i mtu wenu.
Yule ni mtu mdogo.
Hatutaguza mtu wenu, lakini mtu wenu bado muambie asiguze watu wa wenye. Si ni kweli? Hiyo ikuwe conditional. Matiang'i asiende overboard. By the way, Matiang'i akona saga hapa ya hii radi ya Ruaraka. Si ni kweli? Juzi last month nimesikia huyo madhe ameuliwa. Si aliuliwa?
Yes.
Ni yeye ndiye alimuua.
Yes, si aliuliwa? Kama si controversy ya hiyo saga, huyo madhe angekuwa amekufa. Acha tukubaliane hapa hivi. Wacha uchumi ikuwe kubwa, lakini mtu akubakishie uha.
Uhai.
Wacha mtu akubakishe ukiwa una uzima wako, at least unaweza tafuta hiyo kibarua hata ya 500. Lakini mambo ya mtu wetu, ati wachana mtu wetu ni mzuri sana. Jamii ya Wakisii ni kubwa sana, haijalimit na mtu mmoja.
Ni wachache.
Jamii ya Waluhya ni jamii kubwa sana, haijalimit na Natembeya.
Kama nyinyi ni wengi mna produce president, kusema ni wengi na hamna.
So wakati nakuja kutuambia Natembeya, tuambie mwenye
Kisii ni constituency moja Nyanza.
Constituency moja tu.
utatupraise hayo. Asante sana Mr. Speaker.
So Sam tulia.
Kisii County iko na
Gachagua alichoma watu.
Tulia, ni Nuru bwana. Si nimepanga tu ukisikia hapo.
Hapo.